Sisi ni wale wale wanampaka Home wa Global TV Online. Kama ada yetu ilivyo kawaida, ni kufika majumbani kwa mastaa mbalimbali nyakati za usiku, kutaka kujua wanaendeleaje, wanakuwaje majumbani mwao usiku. Leo tuko Kinondoni na tumemuibukia msanii maarufu kabisa, Superstar Toz, anaitwa Yusuph Mlela. Na hapa ndipo nyumbani kwake anapoishi. Sasa tumekuja, tumempigia simu sana. Sasa sijui kama ataturuhusu, maana hatujamwambia nini lengo letu. Tunavamia, tunamuibukia, tunazungumza naye. Tafadhali fuatana nasi ujue nini kitajiri humo ndani na Yusuph Mlela. Mimi naitwa Breton Masalu, tafadhali kuwa nami.
Karibu.
Asante, na wewe pesa.
Bwana, inakuwaje?
Sawa koko.
Fresh, karibu bwana.
Shukrani sana, habari.
Bwana poa. Mambo vipi?
Sasa fresh bwana. Da, zima ndugu yangu.
Nzima, naona simu nyingi usiku usiku.
Bwana wewe.
Kuna tatizo gani bwana? Maana
Bwana kwanza da, kwani radhi sana ndugu yangu bwana.
nini tena?
Kwema.
Kwema kabisa.
Oh. Sasa bwana, sijawahi kufika mitaa hii bwana sasa.
Aha.
Hongera sana.
Ah, bwana karibu sana. Hamna shida.
Sasa mimi nikupigia simu sana bwana. Kaona ngoja jamaa huyu ni mbukie kidogo mara moja leo tupige swali mitatu hivi basi. Lengo bwana, nataka tu tuzungumze, tupate majioni ya nyumbani hapa. Tunajua bwana, kazi yangu hizi ndio kama unavyojua kazi zangu hizi.
Kwa hiyo wewe yani zile simu zote ulizokuwa unanipigia mimi ni ilikuwa ni kufanya interview.
Kabisa, yani unajua ilikuwa lazima nifanye hivi, nisingeweza kukutaarifu kwanza ni nini kwa sababu nini mimi kutafuta yani pia ukawa na kazi nyingi. Sasa nikasema huyu jamaa ngoja tu nimwambie nitoe mara moja kidogo.
Hizo nikwambie, kuna mida ya kufanya interview bwana.
Yes.
Huwezi ukanijia usiku kama hivi. Si unajua mimi naishi na familia nini?
Yusufu, najua kabisa, lakini yaani kweli yani ibidi nifanye hivyo kwa sababu kwanza nilikuwa kazi nyingi sana kufanya. Tafadhali, hebu naomba ruhusu tufanye mazungumzo tu ya kikawaida sana, ni kipindi Mpaka Home. Yaani ni mazungumzo ya kinyumbani, ya kifamilia, hivyo ya.
Sawa, yani yote kwa sababu wewe nakuheshimu, lakini otherwise hapa ungeenda bwana. Alafu ungeniambia basi kitu gani, nikajua unaniletea dili bwana, kumbe interview tu rafiki yangu.
Bwana, kazi yangu unajua ndio hii ndugu yangu. Yaani mimi nikipiga simu unajua ni kazi tu bwana.
Na okay basi haya.
Nikushukuru sana si bwana. Tafadhali nipe ruhusa bwana.
Hamna shida. Yeah, hapa ndo nyumbani kwangu kama unavyoona, na hivi ndio vitu ambavyo vinapatikana ndani ya nyumba yangu.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Mimi nafikiri kwa sababu ndo ni kwako, nikupe nafasi sasa tuchukue nafasi kama mwenyeji wetu sasa. Maka kipindi ni Mpaka Home, tuelezee mazingira yako unayoishi nyumbani hapa inakuwaje. Yaani everything ambacho nadhani kama kitakuwa ni kizuri sana kutueleza sisi na watazamaji wetu wa Global TV Online wa kipindi cha Mpaka Home.
All right. Okay, kwa haraka haraka ngoja nianze na vitu ambavyo naviona kwa karibu. Hii hapa ni tuzo yangu. Hii ni tuzo yangu nilipata na Ijumaa, gazeti Global Publisher. Wao waliandaa tuzo mwaka huo, mwaka 2009 kulikuwa kuna tuzo zinaitwa The Sexiest Man, mwanaume mwenye mvuto. Na mimi kati ya wanaume wale nilichukua. Ilikuwa taji kubwa sana miaka hiyo 2009, nikakaa nalo mpaka 2015 ndo akaja kukabidhiwa Diamond, yeye ndo alifuata. Alafu hii ndo tuzo yenyewe. Hii ndo tuzo, huyu ndo mwalimu mwenyewe wa the Sexiest. Huyu mwali huyu ndo nilikabidhiwa hiyo siku, nakumbuka alinikabidhi Sugu. Siwezi kusahau. Unajua ni historia katika maisha yangu ya sanaa. Na hii ni tuzo yangu. Hii tuzo ni tuzo ya Vinara Awards. Nilipata Vinara Awards mwaka 2008. Kipindi hicho hii nachukua tuzo, backstage alikuwepo Mariam Kanumba. Mariam Kanumba mwenyewe alikuwa ananishangaa, anashangaa, huyu kijana ni nani huyu? Mbona mimi sijawahi kuona hata hiyo filamu iliyomfanya yeye achukue tuzo? Basi kuanzia hapo Mariam Kanumba alikuja mwenyewe akaniambia kwamba kuanzia hapo sasa ndio kwa mwanzo wa kufuatilia, sasa anataka aone huyu kijana anapata tuzo, huyu tuzo amepata kupitia filamu gani? Na kweli alipoangalia filamu yangu ya kwanza tu ya Diversion of Love alivutiwa na mimi, ndio maana tukafanya naye kazi nyingine zilizofuata. Hii na Ndovu Vinara Awards mwaka 2008. Alafu hii hapa ni tuzo yangu. Hii tuzo nilipata na Smiling Face Award. Hii tuzo nilipata kama best actor mwaka 2011 as a best actor. Si haba, najivunia vitu vyangu, najivunia hizi tuzo kwa sababu unajua unapofanya sanaa alafu ukipata vitu kama hivi vinaonyesha jinsi gani watu wana appreciate na vinakutia moyo wewe kama msanii.
Nashukuru kwa sababu kuna wasanii wengine mpaka leo hawana vitu kama hivi. Okay. Sawa. Lakini siwapeleki chumbani kwangu, mtoto amelala sasa hivi kwa sababu mmeniingilia usiku.
Bwana Yusuf, tafadhali bwana. Bwana, hii ni mazingira nyumbani ndugu yangu bwana.
Yeah, mtoto amelala bwana. Siwezi kuwaruhusu bwana muingie chumbani bwana.
Maana tusikiliza Yusuf tafadhali. Maana huku ni sehemu, yani ndio sehemu ambayo sasa ninapenda kabisa mazingira yako.
Hapana. Yaani hapa hiyo mtanisamee na kuheshimu sana, lakini ndugu yangu utanisamee. Na naonyesha tu.
Okay.
Hapo kuna pea kama 30 hivi za viatu vya aina tofauti tofauti. Ningekuingiza chumbani lakini ndio hivyo tena. Kama nilivyosema, kama unavyoona nyumba yangu si kubwa sana. Hapa ni jiko langu kama unavyoona. Hili ni jiko. Hapa ndipo misosi ninaporekebisha. By the way, mimi mwenyewe napenda sana kupika. Kwa hiyo kama mimi napenda kupika, mara nyingi sana huaga na kuja mwenyewe kukorofisha mambo yangu hapa. Kama unavyoona hili jiko langu ingawa dogo lakini linanitosheleza mimi kama mimi, kwa sababu unajua maisha yangu mimi naishi kama bachelor. Kwa hiyo bachelor, si unajua tena, unajifanyia mwenyewe kila kitu.
Nasema kwa mtoto
Mimi naishi na mtoto wangu by the way.
nilifikiri ndio shemeji.
Mtoto wangu.
Nilifikiri shemeji kwa
Mtoto amelala, itakuwa vibaya kumdisturb kidogo. Si unajua tena ndo malikia wetu huyo. Watazamaji na Watanzania wameshaona si mbaya, si mtu wa kujifagilia sana, lakini si haba hichi kidogo chojaliwa unaonyesha, si haba, lakini unaweza ukaonyesha na watu wakaona kwa ni kitu gani. Dunia tunapita tu, au vipi kaka? Sawa sawa.
mtazamaji wa Global TV Online, tayari kabisa Yusuf ameshatupokea na ametuonyesha mazingira ya nyumbani kwake, jinsi anavyoishi. Na hapa sasa tunaanza mazungumzo ya kifamilia, mazungumzo ya kinyumbani, mazungumzo ambayo yatatufanya mimi na wewe tufahamu kwa sasa Yusuph Mlela anafanya nini, anaishi vipi nyumbani kwake. Tafadhali usichoke, endelea kuwa na sisi. Naam, Yusuf, watu sasa hivi hatuoni kama ilivyokuwa zamani, labda hapa za kifilamu.
Yeah.
Uko wapi sasa hivi?
Mambo kidogo yamebadilika ndio, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kwa sasa hivi nipo Kenya, nimepata mkataba wa kufanya tamthilia kubwa sana ya kimataifa. Tamthilia hiyo nimefanya na Wakenya. Kwa kweli ndio kitu ambacho nakifanya sasa hivi na ndio kinachonifanya maisha yangu yaendelee kama kawaida. Katika game bado nipo, na kufanya hivi kote nia na madhumuni ni kukua. Unajua unapopata project ya kimataifa kama hivyo unawakilisha nchi na sanaa yangu kwa ujumla. Kwa hiyo manake kule siendi bure tu, kuna vitu vingi sana ambavyo mimi mwenyewe binafsi najifunza vya kunikuza mimi katika sanaa yangu. Na vitu hivyo baada ya kumaliza hiyo project Kenya, najua nitavileta huku kwa Watanzania wenzangu na kuwafundisha watu wengine. Unajua wenzetu wako professional sana, wako professional na wanajua kitu gani wanachofanya. Kwa kweli kwangu mimi ni zawadi kubwa sana, na watu wategemee makubwa sasa kupitia katika filamu zangu zinazofuata.
Ni mazungumzo ya nyumbani, lakini swali hili nataka tu nikuulize ili kwa sababu limekuwa likiwa popular sana kwa Tanzania wengi sasa hivi. Wanasema ni kama vile ule mzuka wa filamu kidogo umekata. Sasa ni swali ambalo limekuwa popular sana. Hebu unaweza kulifafanua kwa angalau kwa kifupi sana?
Naweza kusema filamu haziwezi kufa. Filamu haziwezi kufa wala haziwezi kukata. Ni mabadiliko tu ambayo kama sasa hivi unavyoona tamthilia. Tamthilia pia ni filamu, lakini sema tu ni filamu ndefu tunaweza tukasema. Lakini ndio maana ninaposema kwamba tunapoona sisi tunatoka nje tunaenda Kenya, yote ni kwa ajili ya kuinyanyua sanaa yetu na soko la filamu kwa ujumla. Kwa sababu tunavyolipromote hivi, maana yake soko lazima lirudi katika hali yake, na baadaye utaratibu wa kawaida utaendelea. Na mimi najua kabisa Watanzania sasa hivi wameshachoka na filamu za Big G zile za kutafuna tafuna. Watu wanataka filamu inayoeleweka. Kwa hiyo maana yake kwamba na filamu inayoeleweka inahitaji budget kubwa. Kwa hiyo na sisi tunajipanga, tunajua Watanzania wanahitaji kitu gani kwa sasa hivi. Tegemea kurudi vizuri katika game yetu, na mwisho wa siku tunaamini kabisa filamu haiwezi kufa na filamu itaendelea. Sababu filamu ndio sisi wenyewe, labda tufe wote.
Okay.
Yeah.
Kulikuwa na ule msuguano kati yako na mwigizaji Hemed Suleiman the PhD, yani kwa sababu mliibuka pamoja alafu kawepo na msuguano nani zaidi kati ya Yusuph Mlela na Hemed. Baadaye mkawa kama vile kuna beef kubwa zaidi kati yenu. Vipi hili ilikuwaje na sasa hivi mahusiano yako na Hemed yakoje?
Kwanza mimi na Hemed hatukuibuka pamoja.
Mimi na Hemedi hatukuibuka pamoja. Mimi nilianza mimi miaka miwili baadaye Hemedi akaenda Tusker Project Fame, ndo akaja yeye. Hemedi anaingia katika game tayari mimi ni msanii mkubwa, star tayari nishafanya filamu zaidi ya 4-5 na tayari nimeshapata tuzo yangu ya kwanza hii hapa ya 2008 ndo Vinara Awards.
Star tayari. Okay.
Nimepata awards tayari, ndo bado Hemedi hajaanza, ndo Hemedi akaanza.
Bado hajaanza.
Kwa hapo nimekurekebisha kidogo.
Asa, okay, yeah, okay. Anyway, lakini nafikiri nasema kwa maana ya intake moja hii, kwamba ilikuwa ni intake moja, kizazi kimoja.
Yeah, of course, yeah, ilikuwa ndo hivyo, ilikuwa baadaye ikatokea hivyo na yeye Mungu akamjalia akatoka.
Okay.
Ndo hivyo akataka jeki jeki kidogo, mimi ni mbebebebe, si unajua tena. Kwa hiyo ndo hivyo ikatokea hivyo, mwisho siku kulikuwa kuna mikwaruzano kidogo ya kibinadamu, unajua sisi kama vijana yeah, ilitokea hivyo.
Okay. Ikadaiwa kwamba mmeapa kukunjana ngumi location sehemu fulani hivi. Ilikuwaje hivyo kidogo?
Ilitokea tulikuwa tunafanya movie kidogo, ikawa unajua mambo mizinguo mizinguo kidogo, tukashikana, lakini all in all mwisho wa siku mambo yote yakaisha, unajua yameisha, na sasa hivi sisi tunafanya kazi na sisi ni washikaji. Muhimu tu naheshimu yeye, aheshimu talent yangu na mimi naheshimu ya kwake, sina ubaya na mtu mimi.
Lakini kwa sasa unaamini nani mkali zaidi kiuwezo wa kazi kati yako wewe na Hemedi? Kwa tu mkweli.
Of course lazima mimi nijikubali, mimi ni mkali. Mimi ni mkali na ndio maana unaona mpaka naitwa kufanya project za kimataifa Kenya. Inamaanisha kwamba kuna wasanii wengi lakini nimeonwa mimi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa kunipa mimi baraka hizo, na kunipa baraka hizo na mimi kuweza kuonyesha uwezo wangu, mimi umefanya mpaka nchi za jirani zinaona kwamba bwana kuna msanii Tanzania anaitwa Yusuph Mlela na anafanya kazi nzuri. Ndio maana wakanipa contract kubwa ya kufanya tamthilia.
Hapa ni Kinondoni na watu wengi wanataka kujua hivi Yusuph Mlela ni mzaliwa wapi, ana asili ya wapi, na hapo unaishi peke yako, wazazi wako wapi, familia iko wapi, kwa maana ya yani mambo kama hayo, sababu hapo unaishi peke yako na ni single, sio?
Yeah.
Chimbuko lako ni wapi, mkazi wa wapi kiasili, kabila gani? I mean, yeah.
All right. Umeuliza mengi naweza nikasahau.
Anza na wazazi wako wapi kwanza kwa sasa.
Okay, okay, ngoja basi nijibu nichomeke.
Yeah.
Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Dar es Salaam. Nimezaliwa hospitali ya Mwananyamala. Mimi ni mtoto wa Kinondoni, yani born here here. Unajua ile.
Okay.
Watoto wengine tu wanakuja Kinondoni na kuona, unajua wewe bwana umehamia tu, lakini mimi nimezaliwa, nimekuwa mpaka leo, mtoto wa kitaa mpaka leo niko hapa Kinondoni.
Mtoto wa kitaa.
Lakini wazazi wangu mimi, mamangu ni mwenyeji wa Tanga, babangu mimi ni mtu wa Tabora, Mnyamwezi. Kwa hiyo mimi ni Mnyamwezi. Mnyamwezi nimechanganyikana na Utanga kidogo.
Okay.
Yeah. Kiukweli kwa mimi hapa binafsi, hapa naishi peke yangu, mimi ni bachelor. Sema nimebarikiwa tu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, nimepata mtoto mmoja wa kike anaitwa Mwantum. Sijabahatika kukaa na mama yake. Mwisho wa siku tu kila mtu anaendelea na maisha yake, lakini wajua tena sitaki kuwa baba ambaye amekimbia majukumu. So mtoto wangu nilimchukua kwa ajili ya kumwandaa vizuri. Unajua mtoto wa kike kidogo anahitaji mapenzi ya baba ili uweze kumpa miongozo mizuri. Isitoshe mimi lover boy, unajua Nimepitia mambo hayo. Kwa hiyo mtoto wangu akiwa karibu nitaweza kumuongoza vizuri kwa sababu mimi najua. Umeshanielewa? Kwa hiyo ndio hivyo vitu kama hivyo. Mamangu yupo anaitwa Mwantum. Ndio maana hata mtoto wangu nikampa jina la mamangu.
Okay.
Ya yote kwa ajili ya kuenzi. Mimi Mswahili bwana, sio kama watu wengine wanakataa majina ya mama zao.
Okay.
Wanawapa majina watoto majina ambayo hata hawajui nini maana yake, unajua. Lakini mimi naenzi culture, ndio maana nikafanya hivyo. Nampenda sana mamangu kwa kweli. Na mamangu mimi ni siishi naye mbali kutoka hapa. Mamangu yupo karibu tu.
Tuko Kinondoni, nyumbani kwa mwigizaji wa filamu za Kibongo superstar anaitwa Yusuf Godfrey Willard Mlela ama Angelo. Na vipi kuhusu swala la kuoa sasa Mlela? Maana sasa umri unaenda kama vile unakwenda, alafu sasa yeah.
Yeah, of course. Yeah, of course. Umri unaenda, lakini kuoa ni baraka na mipango ya Mwenyezi Mungu. Kikweli natamani na hata mimi mwenyewe naona time sasa imefika. Lakini unajua sitaki kurush eti tu kwa sababu hiyo au kwa sababu watu wanataka tu uoe, audience na kupiga makelele mbona oe, au watu wanajiuliza, au wengine wanajua namna gani nini mbona oe. Unajua kuna hizo mtu mwingine anaweza kajiuliza, lakini yote yani kujipanga.
Siwezi kukurupuka tu kuoa wakati sijajipanga vizuri vile ambavyo mimi nataka. Unajua kila binadamu ana plan zake. Mimi na plan zangu na najua mimi ndo najua. Sitaki tu nioe eti kwa ajili ya kumfurahisha mtu fulani. Unajua mimi ni binadamu, unajua. Watu mafans wanachukuliaga kama msanii ni nini, lakini msanii pia naye ni binadamu. Wakumbuke hivyo. So sio kwamba ni wana kitu special, msanii naye ni binadamu. Kwa hiyo wakati mwingine mimi nina maamuzi yangu binafsi ambayo yananifanya nisiwe tayari kwa sasa hivi. Lakini I'm just searching na nafikiri miaka miwili ijayo inshallah naamini Mwenyezi Mungu kaniandalia mtu wangu wa halali na yupo ananisubiria.
Inashindikana nini kuishi ama kuoana na mama Mwantumu sasa? Vipi mpaka mtu unazaa naye unashindwa kuishi naye ama ni nini ambacho kimepelekea msiishi pamoja?
Mikwaruzano tu ya kawaida ya kibinadamu, lakini end of the day ndio hivyo imetokewa. Mimi naamini tu haikupangwa mimi kukaa na yeye, namsubiri tu wa kwangu wa ukweli.
Geto liko zuri, limepambwa safi. Nani anafanya usafi? Maana kuna mtu usafi kuanzia we ni miongoni mwa mastaa tozi, kuanzia usafi wa nguo, geto kuliweka sawa, nini? Nani anafanya kazi zote hizo kama uko bachelor inakuwaje?
Ya kiukweli kazi nyingi nafanya mimi, kama nilivyokuambia mimi napenda kupika mwenyewe. Napenda kupika, sipendi kula chakula cha hoteli na hoteli, napenda nikiandae chakula. Kwa hiyo mara nyingi mimi ni mtu wa kujihusisha. Naona mimi mtu wa mazoezi, unajua ile nikiamka asubuhi mwenyewe nasafisha, nafagia, nafutafuta kama kuna vivumbi kidogo. Unajua kufua tu kuna washing machine ndani huko. Kwa maana yake nguo zinajifua tu zenyewe, zinajikamua, wewe unaanika tu. So it's easy, mambo kama hayo madogo madogo. Vyombo kuosha, siku nyingine kuna wadogo zangu wanaweza wakaja kama siku nimechoka wakanisaidia hata kusafisha pia. Hivyo hivyo maisha yanaenda, yanasonga.
Unasonga. Bachelor bachelor.
Isitoshe bachelor bachelor. Isitoshe mimi si mtu wa kukaa sana kama hivyo nilivyokuambia, nafanya project Kenya sasa hivi. Kwa hiyo nakuwa situmii muda mwingi sana kukaa hapa nyumbani. Mara nyingi hivyo kama hivyo pap, baba nimekaa wiki mbili wiki tatu, nimesharudi zangu Kenya kuendelea kufanya kazi.
Okay. Maisha ya Yusuph Mlela yakoje sasa kwa ujumla, yani maisha ya kistar, yani pengine kuanzia matumizi yako ya siku yanakuwaje, pesa nini, na pengine labda hata mali movement za kutu, yani za siku nzima zinakuwaje toka asubuhi mpaka muda kama huu? Yeah.
Inategemea na siku. Unajua siku zinakuwa tofauti. Siku nyingine unaweza kutumia kidogo sana, siku hizo unaweza kutumia nyingi sana mpaka unashangaa, kwa siku mimi nimetumia hela hii. Unajua iko hivyo. Kwa hiyo matumizi yangu mimi huwa yanabadilika badilika. Hayako katika mstari kusema bwana kila siku mimi natumia. Lakini naweza kusema kwamba kwa siku mimi si chini ya 40,000 50,000. Hiyo ni kiwango tu cha kawaida ambacho unaweza kutumia. Umechukua hichi, umechukua hichi, unajua ile 30,000 siku nyingine, siku nyingine hata 20,000, umeweka mafuta kwenye gari, umefanya nini. Unajua inategemea, kwa hiyo inabadilika badilika. Siku nyingine unaweza hata usitumie hata kitu, unajikuta kila kitu ndani unacho. So unajua ile utumii chochote, vocha imejaa simu kwenye simu, yani uko fresh. So inategemea tegemea.
Okay. Unajua watu wanakutaja kama miongoni mwa waigizaji wenye mvuto Bongo. Manake hata baadhi ya waigizaji wa kike wanatamani sana wanapenda sana kuigiza na hasa filamu za mapenzi, romantic films. Nimefanya interview nyingi sana na waigizaji wa kike. Ukimuuliza swali bwana, ukipangiwa scene ya kimapenzi unapenda kucheza na nani? Wengi wanasema Mlela, Mlela. Unadhani nini kinavuta kwako?
Sijui, lakini rahisi labda performance. Mimi ni msanii ambaye naweza kuvaa uhalisia katika kile chochote ambacho unaniambia mimi nifanye. Najiamini kwa hilo. Na kwa hiyo labda kwa ajili tu ya uwezo wangu wa kuigiza, labda wengine wanasema nina sauti nzuri. Yani hivyo, yani iko hivyo tu, wengine wanasema hivyo. Unajua kila mtu anasema. Kwa hiyo unasikiza, okay. Unajua lakini
Majibu yao mara nyingi Mlela is romantic. Unadhani uko hivyo kweli? He is romantic and anafanya kweli kwenye sini za mapenzi. Hebu kidogo fafanuzi katika hili.
yani haina maana, yani nikiwa katika scene kweli uhalisia, navaa uhalisia. Uhusika ule kiasi kwamba mtu anaweza kujua huyu jamaa kweli nini, lakini tukitoka pale nipo katika hali yangu ya kawaida.
Lakini kikweli kabisa ushawahi kudate na msanii wa kike yote hapa? Yaani kwa tu mkweli kwamba bana mimi wanaume nishawahi kudate wawili, watatu, wanne, sita, 10, si mbaya.
Yani vipi yani?
Nishawahi kudate kwa ni kuwa na mahusiano serious na msanii wa kike hapa Bongo, kutoka kimapenzi, kwa maana ile mapenzi kweli kweli kabisa. Wangapi? Wawili, 7, 8, 10, sio mbaya kwa mtoto wa kiume.
Kuna mahusiano of course, mimi nimepitia mahusiano mengi tu, mengi tu kiukweli. Kama mahusiano nimepitia mengi tu, kwa hiyo Huwezi ukahesabu, lakini tu ni wengi. Ndio hivyo na maisha yanaendelea.
Ukiwa mastaa.
Yeah, kawaida.
Ushakumizwa na mapenzi? Yaani ukafika sehemu ukaumia kabisa, ni fulani ikakutenda, yani ukawa hata ndani utoki Yusuf, yani unaugulia maumivu ya kimapenzi. Ishakutokea mara ngapi?
Yeah, of course kila mtu ameshawahi kuumizwa. Mimi pia nimeshawahi kuumizwa, lakini sema mimi kama nilivyokuambia, mimi ni mwanaume ambaye najiamini. So nikiumizwa mimi naumizwa kwa masaa. Naweza kuumizwa labda kwa masaa mawili, nikalifikiria, nikatafakari. Yani unajua naumia, naona kwa nini kanifanyia hivi? Lakini end of the day, hebu acha tu niende. Kuna sababu, kwa sababu mimi naamini sana katika Mungu. Kwa hiyo nahisi hapa kuna sababu hapa labda ya kupangwa kuwa, unajua hiyo inanisaidia, kwa hiyo inanipa nguvu, naanza upya.
Okay.
Kwanza upya sio ujinga. Unaweza ukaanza upya na maisha yakaendelea.
Okay.
Mwisho siku unaambiwa raha jipe mwenyewe. Mimi naanza mimi kwanza mwenyewe. You know. Kwa kama maana yake lazima nijipe raha mwenyewe kwanza. Nijijali nafsi yangu. Tunashangaa tu unaumia, unalia. Unaliaje kwa sababu ya mtu? Unakufa peke yako, you know.
Hujapenda, hujadata yani vile vile.
Kupenda, mimi nampenda mamangu, nampenda mtoto wangu, nampenda kweli kweli. Umeshanielewa, lakini haina maana eti mtu eti umempenda mtu ndo akufanye wewe uumie, yani eti unywe uli sababu yake. Sijawahi kufika katika level hiyo.
Unaenda gym?
Yeah, of course naenda gym na nafanya mazoezi sana. Napenda kufanya mazoezi.
Vipi mwili wako? Kuna sema make mastaa wengi ubongo ni matozi nini, tattoo nini, hata sioni tattoo. Kuna sehemu umejichora tattoo nini? Make pia ni fashion nyingine mpya hii.
Hapana, katika mwili huku sijachora tattoo, sema na tattoo moja kifuani, na tattoo hapa nimemchora mamangu kwa sababu nampenda sana mamangu na naamini katika ulimwengu wa mama. Unajua ukiamini katika mama ina maana kubwa sana. Mwenye uelewa mkubwa anaweza kanielewa nini namaanisha ukiamini katika mama. Mama ni Mungu. So naamini katika mama.
Okay.
Kwa nimemchora mamangu hapa kwa ajili ya kumwenzi na kumkumbuka siku zote na siwezi kujutia.
Wewe ni kijana Yusuf.
Yeah.
Na maisha ya ujana bwana yana vitu vingi sana.
Yeah.
Kuna vitu vingi vya kama na vilevi hivi. Unakunywa pombe? Na ni pombe gani unakunywa?
Pombe.
Sigara, yani pombe, sigara nini tu kama hivyo.
Pombe niliwahi kunywa. Pombe nimekunywa sana tu. Lakini baadaye nikaona siwezi, unajua inanishinda. Nikaona kwa nini nikinywa pombe mbona nakuwa hivi, nakuwa hivi, nikajiuliza unajua. Kwa nini nikinywa pombe nakuwa hivi? Nikaona hii bwana siweza ninayo. So nikaacha kunywa pombe. Mpaka leo sinywi pombe. Mimi sasa hivi natumia tu vinywaji laini laini, kuangalia movie, kucheza PlayStation game. Hizo ndio zimekuwa ulevi wangu mwingine kwa sasa hivi. Lakini pombe hapana, pombe nimeacha.
Kwenye filamu hapo hivi ni filamu umecheza filamu nyingi sana Yusuf. Ni filamu gani ambayo mwenyewe ukitazama ambayo umeigiza mwenyewe huwa unaikubali kwamba kweli kwenye filamu hii nilitendea haki? Lakini pia nataka utuambie, uambie watazamaji wa Global TV Online wa kipindi hiki kwamba ni filamu gani ya kibongo ambayo unaikubali ambayo sio kwako, ya hapa Bongo, au pia ni msanii gani wa kiume ambaye unamkubali pia? Hapo kuna maswali matatu nafikiri ya tofauti tofauti kidogo. Filamu unayoikubali mwenyewe ya kwako mwenyewe ambayo umeigiza, lakini pia msanii wa kiume Bongo unayemkubali, lakini pia filamu ambayo ya kibongo hapa hapa unayekubali.
Okay. Nikianza kwa filamu ambayo nimeigiza mwenyewe, unajua mimi nimeanza muda mrefu, na miaka zaidi ya 13 sasa hivi katika game. Nimefanya filamu zaidi ya 50, zaidi ya 50.
Du.
Sasa yeah, kitambo nimefanya filamu zaidi ya 50, maana yake ni kwamba ukiniambia filamu nazozikubali kwa kweli mimi naweza kusema ziko nyingi, lakini naomba tu wewe umeniambia moja, lakini mimi naomba nikupe tatu.
Kitambo. Hiyo si karibu.
Tafadhali. Filamu namba 1, kuna filamu inaitwa Chumo. Chumo, hiyo filamu nilifanya, it's international film. Nilifanya filamu hiyo, nilipata bahati pia nikafanya na Mariam Sharobaro, nakumbuka miaka hiyo zamani, Jokate. Ile ni filamu yangu namba 1 kwa sababu ni filamu ya kimataifa na nilifanya production kubwa, crew kubwa, ni kila kitu kikubwa, unajua ile hata pesa ilikuwa kubwa kwa kipindi hiko ambayo mimi nililipwa. Filamu yangu nyingine inaitwa Red Cross. Red Cross na nimefanya nikiwa mimi na Hemedi, nilifanya chini ya Mtitu Game Fest Quality. Filamu hii Red Cross ilikuwa kubwa nayo nilifanya mimi kama pastor. Unajua sikuwa kucheza pastor, lakini ule uhusika niliuvaa vile vile, watu wengi walipenda. Filamu yangu ya tatu inaitwa Poor Minds. Ni filamu Poor Minds nilifanya kupitia kampuni yangu ya Mlela Production.
Na ndani ya filamu hii nilimshirikisha Mama Kawele pamoja na Slim Omari, pamoja na Diana.
Okay.
Hii filamu my favorite, ina story nzuri sana, ilitungwa na mwandaji na mwandishi mzuri wa story Lamata, Lea Mwenda Mseka, alitunga hii filamu. Kiukweli ni filamu ambayo siwezi kuzisahau. Hizo ni best 3, lakini ukiniambia nikupe 10 naweza kukupa, ukiniambia unajua ile.
Okay. Ni msanii gani wa kiume Bongo unayemkubali? Uwezo wake unakuvutia, alafu pia hata ukifanya naye kazi unajihisi kama vile kuna mtu ambaye unaendana naye kiwango cha kazi.
Yeah. Kiukweli wasanii hapa Bongo wako wengi sana, wako wengi na kila mtu kiukweli anafanya kitu cha tofauti. Lakini kwa sasa hivi msanii ambaye mimi kiukweli namkubali na ni mwanangu, yuko kitofauti kiukweli, amekuja kitofauti, si msanii wa miaka mingi, yani sasa hivi ndo ameanza kung'aa, ametoka, anaitwa Gabo Zigamba. Gabo Zigamba mimi namkubali kwa sababu ni msanii mzuri na nimuelewa. Yeah, na nimuelewa na tunamhitaji. Unajua game yetu bado inahitaji wasanii wakali ili kuweza kuitangaza, kwa sababu game yetu bado iko chini sana. Kwa hiyo lazima kwanza tupendane na tukubaliane sisi wenyewe. So kwa mimi kwa sasa hivi Gabo Zigamba, na namuomba tu atoe filamu nyingi ili watu waone na kuweza kuitangaza game yetu ya filamu iwe iende juu zaidi.
Labda nataka nijue siku ambayo ulifurahi kuliko siku zote kabisa. Siku ambayo ulifurahi na utasahau furaha hiyo. Na siku ambayo ulihuzunika sana, yaani utasahau huzuni ile. Siku hizo mbili.
Siku ya uhuzuni naweza kusema nilipata huzuni sana nilipoondokewa na marehemu babangu. Yeah, nilipata huzuni sana, hiyo ni miaka 3-4 iliyopita. Kiukweli siwezi kuisahau. Na pia siku ya huzuni nilikuwa nipo Kenya, nikapata ajali moja mbaya sana ambayo naweza kusema yani nilishuhudia kwa macho yangu, ajali unajua ile ambayo kiukweli siwezi kuisahau. Ilinisababisha nikachanika mdomo.
Oh.
Unaona, nikachanika mdomo sana.
Ni hivi karibuni eh?
Hivi karibuni bado hapajapona vizuri.
Okay.
Kwa kiukweli hiyo kitu ambayo siwezi kuisahau.
Ni iko Nairobi, ni anaelekea sehemu gani?
Nilikuwa ni Mombasa. Nakumbuka hiyo siku alikuja kina Ben Pol pamoja na Jinako pamoja na Christian Bella. Sasa tukasema sasa unajua Watanzania wamekuja nchi jirani na sisi ndo Watanzania tuliopo, so nikajitokeza kwa ajili ya kwenda kuwa support kwa usiku kama wasanii wenzangu.
Usiku.
Kwa tunarudi, bahati mbaya ndio hivyo, gari yetu ikapata ajali.
Ilikuwa ajali gani, ya kugongana na gari au ili
Ilienda iligonga culvert ile, ikapanda ikagonga. Sasa ile ilikuwa impact mbaya sana, siwezi kuisahau.
Na hamkuendelea na safari tena?
Na safari ndio ilishia hapo. Kilichofuata hapo ni hospitali tu mimi kwenda
Kama kumbe ulichanika kama, yani kwa maana kuchanika kabisa, alafu yani see.
Chanika, ni chanika pakubwa sana. Mimi mwenyewe nashangaa sasa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Maana nikasema ili domo litakuwaje? Maana domo lilivimba.
Hatukipata hiyo bwana hiyo. Hatukipata hiyo.
Na of course haikuwa hivyo, lakini ndio leo watu wanajua.
Okay, yeah.
Yeah, watu leo ndo wanajua, lakini kikubwa ndio ilikuwa hivyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu nilitoka salama. Kitu ambacho kilinipa furaha sana, siwezi kusahau ni siku nilipomkaribisha mtoto wangu Mwantum katika dunia hii, tarehe 31 mwezi wa 3.
Sana ya, sawa.
Kwa hiyo naweza kusema tarehe 31 mwezi wa 3 miaka 4 iliyopita, maana mtoto wangu sasa hivi ana miaka 4.
Nini, okay.
Yeah, kwa hiyo naweza kusema hicho ni kitu ambacho kilinipa furaha sana, na siku nilipopata mkataba wangu mpya wa kufanya filamu tamthilia Kenya, ni siku ambayo siwezi kuisahau.
Okay.
Maisha yangu yamegubikwa na kumbukumbu nyingi sana na huzuni mwingi sana, kwa sababu unajua mimi nimetokea maisha ya mtaani, nimetokea maisha ya kitaa, nimepitia changamoto nyingi sana.
Yeah, okay.
Lakini kwangu mimi sio changamoto, unaweza kusema ni experience, unajua nimepitia ni experience, kujifunza maisha. Mpaka leo hii najiona niko strong na bado naendelea kujifunza zaidi na zaidi.
Okay.
Yeah.
Hivi ukiondoa uigizaji, Yusuph Mlela ana vipaji vingapi vingine? Yaani ambavyo leo kama mfano ikitokea kama labda fani ya uigizaji ukaamua haina maslahi tena, una vipaji gani vingine ambavyo unaweza kuvifanya kwa kiwango bora kabisa kama hiki cha filamu?
Kiukweli ni mziki. Ukitoa filamu mimi naweza kufanya mziki kwa sababu yeah, mimi naweza kufanya mziki nikiwa na maana kwa kabla sijaingia katika filamu nilikuwa nafanya mziki.
Unaimba Yusuf?
Na hata kipindi hicho miaka ya nyuma nilifanyaga show ya Mr. Da Handsome mwaka 2006, 2005, miaka hiyo.
Na kipindi anashinda Kennedy na mimi nani Nani? Alikuwa ni Kennedy yule.
Kennedy alikuwa Mwinyi, alafu kuna jamaa mmoja kunaitwa Yaya Design kama jina nimemsahau. Sisi kwa ndo alishinda. Kwa hata talent yangu mimi niliimba. So mziki ni kipaji changu na napenda sana mziki.
Okay.
Na siku moja nataka nikwambie wewe mtazamaji ambaye unaangalia hii show na mpenzi wa Yusuph Mlela kwamba siku moja lazima mimi nitaimba na just for leisure. So kwamba labda ni, lakini lazima niimbe na sauti yangu isikike. Hata ikiwa ni kujisikiza mimi mwenyewe si mbaya.
Wewe ni Mnyamwezi lakini pia ni mtu wa Tanga. Ulishawahi kufika Tabora, ushawahi kufika Tanga? Maana umesema mzee hapa Dar es Salaam. Sasa ushawahi kwenda kutafuta asili zako kwa maana ya Tanga kwa mama na huko Tabora kwa upande wa baba?
Tanga nimefika, Tabora nimefika na nakijua Kinyamwezi, Salamu Mwangaruka, Mwala mpola mpola, kupanga kukaya mama kutogwa, uriho.
Kamola sana. Wala mpola.
Wawenja sana baba, wawenja sana.
Kwa tunaelekea mwisho kabisa sema kipindi chetu cha Mpaka Home. Kwanza unapenda kula chakula cha namna gani ambacho unakipenda kuliko vyote?
Kiukweli mimi napenda sana ugali kwa samaki. Yeah, napenda ugali kwa samaki. Kila ugali kwa samaki kuna kachumbari, mboga saba mzazi, kachumbari, mboga mboga fulani hivi, unajua ile ama mchicha mchicha hivi, kisamvu, unajua kunde kunde fulani hivi. Samaki pale kuna nini njegere kidogo, unajua ni vimboga mboga fulani, basi nitakula sana ugali. Nikamaliza mlima. Unajua tena hivi wait tena kama unavyo. Mimi nataka tu niwaambie wadau na wapenzi na watu wote wanaonifuatilia mimi kama Yusuph Mlela, asanteni sana, asanteni kwa support. Support mnaonipa mimi ni kubwa sana. Miaka zaidi ya 13 sasa hivi katika game si kitu kidogo, na still bado naendelea kufanya vizuri na zaidi na zaidi, na naamini nitaendelea zaidi na zaidi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa support yenu mnaonipa. Naomba msinichoke, na nasikia raha sana jinsi mnavyonivumilia, na nikitoka na kitu nyinyi mnakipokea. Kwa hiyo nawapenda sana na nataka niwashukuru kwamba kuambia nyinyi ni watu muhimu sana, kwa sababu bila nyinyi mimi Mlela nisingekuwepo hapa. Nataka niwaambie kitu kimoja. Sasa hivi kuna tamthilia kubwa inafanyika Kenya pamoja na hapa Tanzania, na tamthilia hiyo imebeba wasanii wa kimataifa wa Kenya na wa hapa Tanzania, na mimi nikiwemo ni mmoja wa washiriki katika hiyo tamthilia. Tamthilia hiyo inaruka katika vingamuzi vya Azam na kila siku saa 1:30. Kwa hiyo naomba uendelee kufuatilia na kuendelea kunisupport mimi siku zote. Kikubwa tu naweza kusema tupendane jamani. Tupendane, sisi sote ni binadamu na siku moja tutakufa. Usione wewe umefika sana katika hii dunia kwa kujiona wewe ni bora zaidi kuliko mwenzako. Muhimu tu tupendane na sambaza upendo kwa wote. Peace. Yeah.
Mimi ni yule yule Brighton Masalu ambao mimi na wewe hatuwezi kutofautiana, tutafika tu, upendo ule ule kama alivyosema Yusuph Mlela, tusichukiane, tusifanyeje. Wewe ni muhimu sana na tunakuhitaji sana kwenye vipindi vyetu vya Mpaka Home. Bila wewe hakuna Global TV Online. Asante sana kwa kutumia muda wako kutazama kipindi hiki, na hadi na wiki ijayo ni kukaribisha tena. Asante.